Wife, mimi nimekuja na ujumbe. Unajua bila akili ya pili hapa mjini kutanua ni vigumu sana. So nimefikiria, unamkumbuka huyu mzee nani huyu mwenye tulizika juzi hapa? Huyu mzee hapa nyuma hapa, wewe unaona kama sahau kweli.
Ah, mzee mnamo.
Yeah. Yule mzee familia yake saizi inaishi vizuri. Hapo kwa mazishi kulikuja wabunge na sisi jamii tukokotana okotana, tukachanga pesa tukawapelekea. Sasa mimi wazo langu moja ni mbona tusijitoe mmoja wetu ili watoto waishi vizuri amba.
Yaani wazo wote wao wameona kufa. Sasa hata tukifa tutaenjoy vipi kwanza?
Mmoja akifa mmoja analea watoto vizuri. Na mimi nahakikisha ukienda wewe sileti mwanamke mwingine kabisa hapa ndani.
Kwa mimi niende, mbona usiende?
Angalia basi. Unajua baba ndio kichwa cha familia, mimi nitabaki na watoto vizuri.
Yaani wewe ndio ufaa uende. Maanake mama ndio yajua kulea watoto. Wewe utalea watoto?
Mimi sijui kulea mimi. Sasa angalia. Waona wewe ukienda, hakuna mwanamke yote atakayeingia hapa ndani. Mimi tuna watoto, mimi tuna watoto na nitahakikisha wanaishi vizuri. Sasa mimi nakuongelesha unaondoka.
Hata sijui wafikiri. Wewe hata sijui akili zako sijui. Una akili gani?
Sasa mtu namuongelesha, alafu yeye anatoka tu. Mtu. Sasa mimi nakuongelesha unatoka.
Sasa unaongelesha nini? Yaani mbona wasema mimi ni
Sasa ni mipango ya Mungu hiyo, pengine amepanga na mimi.
Wewe mbona usipangiwe na Mungu? Yaani wewe waleta mpango mimi niende wewe baki. Kwanza wewe ndio ungeenda. Unajua wanaume huwa hawajui kulea.
Sasa mimi niende wapi?
Wewe mwenyewe hata hujui kuangalia watoto utaangalia vipi? Wewe nikifa mimi utabaki tu kuzembea zembea na watu.
Waona wale watoto kwenye wamefikia pale, niachie mimi. Watoto shule. Mwanzo nataka niwatoe hii shule hii.
Watoto wao.
Nataka niwatoe.
Wewe mwenyewe hata hujui uko shule sasa hivi wanalipaje lipaje. Wewe mwenyewe hata ufuatilii uko shule. Hao mimi nikifa. Sasa ndo wataacha kabisa shule.
Wewe cha kufanya tu ukifika huko msalimie Ibrahimu, Isaka na Yakobo na umwambie huko kuna kijana kama mimi sasa. Sababu sasa hivi ukienda mimi nitabaki kijana mweupe kabisa. Lakini dili ni lile lile lenye nimekwambia.
Kwa mimi nife, wewe ndo ubaki. Mbona hujachaguliwa wewe ubaki? Kwa mimi ninachoka kwa.
Maisha unajua sipangiwi kabisa. Hii chai inakuwa tamu sana. Sijui kama umepika na nini. So niambie niambie tu hiyo siri yenye umetumia.
Wa enjoy Kunywa basi jamani.
Sawa, kuimaliza nimemaliza.
Si najua tena mambo ya kuzagazaga mdalasini nini, tangawizi, iliki.
Najua sasa kabla ya yote wewe niandikie kila kitu. Niandikie kila kitu ili nijue nafuata step by step.
Alafu hivi vitu vya yule Baita huwa vime expire ama nini? Maanake nashangaa ndugu yangu, hiyo sumu nilaitia hapo tokea hapo wanywa chai tu na hata
Kwa hiyo inamaanisha ulikuwa unataka uniue sasa.
Sasa ndio ulikuwa na wazo. Sasa hapo wewe ndio uende ukamsalimia Isaka, Ibrahimu, Yakobo.
Ndio.